Music again, busy signal coming your way. Tukiangalia wale warasi wa kumark territories.
Yes.
So let me ask you one thing. If you have a lady, ama wewe kama guy, ukienda kwa mdengezi una mark territory ama we ni wewe, you are not wewe ni mse wa kalenda you, you don't, hmm?
Lazima ni mark, Na mark territory.
Lazima mark territory.
Eh.
Yeah. So how do you mark territory? You really don't want to know. You really don't want to know. You really don't want to know. Mimi nikikuja kwako lazima ni mark territory. Kama ni earrings nitaacha. Ama
Yes.
this is what I'll do. Nita make nita disarrange vitu. Kama ni wardrobe nasongesha nguo zako kule naeka space ya nguo yangu. Unajua naacha tu nguo moja. But believe you me, it will occupy a lot of your space. Ile design mzee yote akiingia kwa hiyo nyumba anajua
Kuna mtu amekuwa hapa. Eh?
Yani lazima. That is what you're doing. So tell me, this year, are you up to marking territories?
Territory?
Ama wewe ni msetu wako kupita na, yani kwenda na flow, unaona?
Kupita na kalenda.
You don't mind. Utaki kumark, yani you don't want to mark place mumefika ama place munaenda. Unajua once I start marking territories, inamaanisha we are in for something.
Yes.
In for something good. But when I don't, mi ni kwenda na flow. Yo man, talk to us kwenye 0114506611. Tuambie, this year, are we marking territories?
Tori?
Ama the year is too busy?
Ama kana flow tu hivyo.
Nasikia kuna two KCSEs ama KCPEs na kuna wase wa football. Sijui, I don't know what is AFCON.
AFCON,
Kuna AFCON ina happen.
Inaanza hii Januari tarehe 9.
Inaanza hii Januari. So mwaka ni inakuwa busy. Sijui kama watu watakuwa na time ya kumark territories.
Sasa hapo ni ngumu. Hapo tunapita kupita nayo.
Oh, so a lot of people watakuwa Election, ai, election iko.
Election iko pale.
So hii mwaka weddings, kumark territories ni less.
Hizo ziko kando.